Siasa alitoa maamuzi ya malalamiko ya ndugu Nkindikwa kwamba hawezi kushughulikia malalamiko hayo kwa kuwa suala la uteuzi wa mgombea wa CCM liko Mahakama Kuu, jambo ambalo lilikuwa ni la uongo, kwani Mahakama Kuu ilikuwa imeshaitupa kesi hiyo tangu tarehe 22 Agosti 2025. Maamuzi ya msajili yalilenga kumlinda mgombea wa CCM asienguliwe kugombea na tume ya uchaguzi. Jambo la tatu, Mchungaji Dr. Malisa baada ya kesi yake kupinga uteuzi wa Samia kutupwa Mahakama Kuu, alikata rufaa Mahakama ya Tanzania Oktoba 6, 2025, ambapo kesi yake ilipakiwa hadi uchaguzi kupita na bado mpaka leo haijasikilizwa. Na mbaya zaidi, alitekwa na watu wasiojulikana na baadaye kufunguliwa kesi ya uhaini Januari 2026 na kusota magerezani hadi tarehe 19 Mei 2026 alipoachiwa huru na kufutiwa mashtaka. Kwa hiyo huyu unaona kabisa kwamba kosa lake ilikuwa ni kumshtaki Samia kupinga uteuzi wake, ni kumshtaki Samia kupinga uteuzi wake. Leo kesi wamekaa nayo, wameenda kuifuta tarehe 19 Mei, imeenda kufutwa kwa sababu uchaguzi ulishapita na nini na nini. Basi huyu mzee ndio ametoka juzi hapa. Balozi Polepole ambaye naye alipinga mchakato wa kupitisha mgombea wa CCM kwa kueleza kuwa kikao hicho hakikuwa na ajenda ya uchaguzi na kusisitiza kuwa Samia must go, ambapo muda mfupi baadaye kauli hizo alitekwa na watu wasiojulikana na hadi sasa miezi zaidi ya 8 sasa hajulikani alipo na wala hatuambiwi chochote. Pia mjumbe wa halmashauri kuu wa CCM na mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima alipoibua hoja za watu kutekwa na kupotezwa na kudai uwajibikaji, vikao vya uchujaji wa